Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nini? Nguvu zake. Kuwa kiumbe kipya. Wewe unaishi, kuna mtu anaishi ndani yako, sio wewe unayeishi. Ndiyo dhana ya kiumbe kipya. Anayeishi ndani yako ndiyo ana uwezo wa kucontrol. Huyu anayeishi ndani ya mtu ndiyo ana uwezo wa kumcontrol mtu kuwa kiumbe kipya ama kiumbe cha namna nyingine. Ili tuwe na uongozi madhubuti katika mioyo yetu, lazima awepo kiongozi ndani ya mioyo yetu. Paulo anasema si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa Kristo anaweza akaishi kwenye maisha ya mtu, Kristo akachukua nafasi kwenye maisha ya mtu, na Kristo ndiye akaongoza njia, na yeye ndiye akawa muonaji kwenye hayo maisha ya mtu. Lakini mtu asipotaka kuongozwa na Kristo, akaishi yeye kama anavyoishi, maana yake hana uongozi, bado kuna utu wa kale ndani. Tuongelee utu mpya na maongozi. Kwa nini watu wanajiongoza? Jana nilifundisha kuhusiana na kitabu cha Mwanzo 6, tukakombaini pamoja na kitabu cha Waefeso. Maandiko yanasema hivi: ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nini? Pa nchi, wana wa kike walizaliwa huko na wana wa Mungu. Maandiko yanasema wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowataka, wakazaa nao watoto, na hawa ndio walioitwa majitu. Neno majitu maana yake panaunganikana kati ya uzao wa kibinadamu na uzao wa kishetani, au uzao wa kimalaika walioasi. Uzao huu wa malaika walioasi unatokana kati ya jinsia mbili, kati ya ubinadamu na umalaika. Hawa malaika walipokutana na wanadamu wakazaa watoto. Hawa watoto maandiko anasema ndio waliokuwa na sifa na heshima kubwa. Kitabu cha Enoko ndio kinaeleza vizuri mambo haya, kinaeleza vizuri mambo haya. Na Mwanzo 6 mstari wa kwanza imetoka ndani ya kitabu cha Enoko. Kisoma katika Ibrania anasema kuta Enoko ndani, anasema mtu aliyetembea na Mungu na akafanya nini? Akatwaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa uzima wa rohoni unategemeana na jinsi ambavyo Mungu anaongoza watu ndani. Hasa huu uzao wa mashetani ukakuwa. Unaposoma Biblia katika Agano Jipya linasema hivi, kuja kwa Yesu Kristo kutafananishwa na siku za Nuhu. Wewe unachokiangalia ni ile safina, haujui ni nini ambacho kilikuwa kinamaanishwa kule ndani. Maana yake yaliyotendeka wakati wa Nuhu, majitu yaliyokuwepo wakati wa Nuhu katika kizazi hichi yatakuwepo. Ndiyo nikawafundisha jana, nikawaambia maandiko yanasema hivi, wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Kwa maana tuna watu huku ndani. Ndio maana unaposikia maajenti, sio roho tu kutoka kuzimu, bali ni wanadamu wenye mchanganyiko kati ya mchanganyiko wa kibinadamu na nguvu za kishirikina. Hao ndio wanaitwa maajenti, wanakuja ndani ya kanisa wakiwa na misheni kamili. Nikakufundisha jana nikakwambia, elewa neno hili. Danieli alipoomba siku 21, siku ya kwanza alijibiwa, lakini maombi yake wakati yanaletwa yalizuiliwa katika anga kwa siku ngapi? 21. Zile siku 21 aliyemzuia alikuwa ni mkuu wa Uajemi katika ulimwengu wa roho. Nikatoa tafsiri hivi, wana wa majitu na wale malaika walioasi ambao ni roho, wao wanatawala angani. Katika ardhi kuna watu ambao wamesimama wanaukamilisha utawala wa giza. Nikasema hivi, unaweza ukazaliwa na ndugu yako, wote ni tumbo moja, lakini roho zikabadilika. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa kuingia ndani ya maisha ya mtu ili abadilishe. Tukaangalia kitabu cha Isaya 10 mstari wa ngapi? Wa 27. Maandiko yanasema wazi, Bwana akawaambia kwamba nitawaondolea mzigo, nikawafasiria maana ya kuondolewa mzigo wa mtu ni Waashuru. Mkono wa Waashuru ulikuwa ni mzito kwa ajili ya wana wa nani? Wa Israeli. Kwa Mungu alikuwa anaongea kuhusiana na wana wa Israeli jinsi walivyoteswa na Waashuru. Katika kanisa leo hii Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Alichokuwa anafundisha kwamba nira itavunjwa kwa kutiwa mafuta. Agano la Kale mafuta yalitumika kama sehemu ya kuvunja nira. Agano Jipya tunampata Roho Mtakatifu kama sehemu mwenye kuvunja nira. Agano la Kale mafuta yalitumika tena kwenye pembe, lakini Agano Jipya tunakutana na fundisho linalosema ya kwamba hayo mafuta yalikuwa yanamwakilisha Roho Mtakatifu katika kizazi kipya, na hichi kizazi kipya Tuna mfumo wa namna hii ya kwamba Yesu anaingia ndani ya mtu na Yesu ndiye anamwongoza mtu kushinda tamaa, kazi za ulimwengu huu, kushinda mashetani, kushinda maajenti. Ni Yesu anakaa ndani ya mtu. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume anasema hivi, wazee wale hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa ndani ya nani? Ya Stefano, kwa sababu kulikuwa na roho tayari imeshaingia ya hekima kumuongoza. Wewe fikiria, mtu hayuko kwenye maombi, anaongea mpaka uso wake unang'aa kama wa malaika, unafikiria ni kitu cha kawaida. Stefano anaongea uso unang'aa kama wa malaika, sio alikuwa kwenye maombi ya mfungo, anaongea. Musa alikuwa kwenye maombi ya mfungo ya muda mrefu, aliposhuka maandiko anasema alikuwa anang'aa, lakini Stefano yuko kwenye shida, anaenda kupigwa kwa mawe, uso wake unang'aa kuliko maelezo, kwa maneno anayoyaongea tu. Alianza kukoti wakati wa Adamu mpaka wakati wa Yesu Kristo, uso una kama malaika. Kwa yule anayetuongoza ndani ya mioyo yetu ndiye ana maana kubwa kuliko aliyoko nje yetu. Ndiyo tafsiri nasema sisi tumekuwa kiumbe nini? Kipya. Ili ushike nafasi ya namna hiyo, lazima kuna yale ambayo Mungu anayataka yasimame maishani mwako. Lazima kuna yale ambayo Mungu anataka yakae katika maisha yako. Nikasema ili uweze kuishinda dhambi na kazi zake na milango yake, lazima awepo Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndiyo maana Yesu akasema sintawaacha yatima, bali nitawatumia msaidizi, na huyo msaidizi ataingia ndani yetu. Ndiyo maana maandiko yanasema wazi hivi ya kwamba huyu msaidizi atakapoingia ndani atatuelekeza kila kitu kinachostahili kufanyika. Lakini leo ni wangapi wanamtaka msaidizi akae kwenye maisha yao? Ni wangapi wanataka Roho Mtakatifu akae kwenye maisha yao ili kuwasaidia? Masaidiano ya Roho Mtakatifu ni makubwa sana, yana mahusiano mazuri kuliko maelezo. Ngoja nirudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Majitu yalipozaliwa, si walikufa kwenye gharika? Si yale majitu yalikufa kwenye gharika? Jana nikawauliza, wana wa Anaki waliokuwa wakubwa kama Wanefili walitoka wapi? Tena wanakuja kuonekana wakati wa Musa, wakati wametuma wapelelezi, nendeni mkaipeleleze ile nchi. Walipofika, ili kudhihirisha kwamba wamekutana na majitu, wanasema dhabibu zenyewe zilikuwa ni nzito, ikabidi wabebe kwa mti. Watu wawili wanabeba vichane viwili vya zabibu peke yake. Maana yake hawa watu, yale majitu yalibaki kwa namna nyingine, kwa jinsi ya roho, yakaja kuzaliwa. Lakini namna gani alizaliwa? Hawa watu walitokana na uzao wa nani? Wa Nuhu. Kwa sababu dunia baada ya kuangamizwa walibakia watu wangapi? Watu wanane. Kumbuka niliwafundisha nikamwambia Kushi ndiye aliyemzaa nani? Nimrodi. Na Kushi ndiye aliyechukua mavazi ya nani? Ya Adamu ya awali, ambayo wao baada ya Bwana Mungu kuwapatia yale mavazi ya kondoo, ndipo Kushi akachukua yale mavazi akayatunza. Tena unajua yalitoka wapi? Yalitoka ndani ya safina. Niliwafundisha hapa nikamwambia hekima ya kujenga mnara wa Babeli haikutokana na mawazo ya Nimrod, yalitokana na wachawi, maana wao ndio walienda kumsurutisha ili akalijenge lile nini? Limnara. Ndio maana Mungu alipowapiga wale walioleta wazo, Nimrod alikuwa hana kazi, kwa sababu alikuwa na uongozi mwingine uliokuwa unafanya kazi ndani yake. Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako ana kazi maalum ya kufanya na wewe. Chochote ambacho kinatoka nje, yani kama Roho Mtakatifu atakaa ndani yako, ana kazi ya kukuongoza. Kama mashetani atakaa ndani ya mtu, yana kazi ya kumuongoza. Sasa fikiria Bwana Mungu katika safina, kwenye maandiko Agano la Kale ukisoma anasema miaka 100 na ngapi? Na 20, ambayo niliwafundisha nikawaambia miaka 120 ambayo inaonekana safina ilijengwa. Mungu alitoa miaka 100 kwa watu kutubu na kuziacha dhambi zao. Safina nikasema ilijengwa siku miaka mingapi? 20. Lakini miaka 100 ni ya watu kutubu. Ndio maana Nuhu alikuwa anaenda anaongea na watu anarudi, anaongea na watu anarudi. Ulipofika mwaka wa 100 Mungu akamwambia jenga sasa safina. Safina ikaanza kujenga ili wana wa majitu waliozaliwa kwao wasiwepo. Na aliwafundisha hivi, wana wa majitu walikuwa na agenda hii moja. Walijua baada ya anguko la mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema hivi, fikiria jambo la ajabu sana. Biblia inasema dunia ikaharibika mbele za nani? Za Bwana. Dunia ilipoharibika mbele za Bwana ilitokana pia na wanyama na ndege waliharibika. Kisoma vizuri kule, dunia ilipoharibika mbele za Bwana, wanadamu wakaharibika, wanyama na ndege na vitu vingine vyenye uhai vikafanya nini? Vikaharibika na vyenyewe. Nani aliviharibu? Maana yake ni wale wana wa majitu waliokuwa na ubini kati ya umalaika na ubinadamu. Kwa maneno ambayo sasa maandiko yanasema kama yangeandikwa yote hapa Tusingeweza kuyasoma. Na mahali ambapo Mungu alifanya kazi ni alipokuwa anaondoa ule uzao wa majitu duniani. Ukisoma katika Amosi ama katika Yoeli utakuta anaelezea kwamba itakapofika wakati ule wa mwisho kuna jeshi litajipanga kubwa la watu karibia milioni 2. Katika Yoeli anaeleza hasa hao wana wa watu, wana wa majitu kibiblia sasa wanatambulika kwa maana wana ubini wa kibinadamu na ubini wa kimalaika. Hawa ndio wanaita kwa asili mapepo. Kwa sababu gani? Wana aina mbili kati ya ubinadamu na umalaika, na hawa ni dhahiri. Ili uweze kupambana na wana wa Ibilisi ambao ni dhahiri, unahitaji macho ya kiroho na nguvu ya rohoni. Nguvu ya rohoni inatokana na nini? Na usafi wa roho. Usafi wa nini? Na nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu ambazo zinaweza zikawasaidia, zikatusaidia kwa ajili ya kupambanua. Kwa maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya falme na nini katika ulimwengu wa roho. Anasema mkisimama, ulimwengu wa roho unasimamiwa na malaika walioasi, na ulimwengu wa mwili wako ambao watu wanaubini mara mbili. Na hawa watu sasa hivi hawawezi wakaja wakawa tena ni majitu, ila wanakuwa ni majitu kutokana na roho walizonazo. Kajitu ni kafupi, kana futi ngapi? 5.6 sijui 5 point ngapi. Lakini hujai kusikia watu wanasema asi huyu mtu ana roho ya kinyama. Roho ya kinyama maana yake unaposema huyu mtu ana roho ya unyama, maana yake unawakilisha kile kitu kilichoko ndani yake. Ndio maana umemtafsiri kutoka ndani umelileta nje, alafu umesema kwa maneno ya kwamba huyu mtu ana roho ya mnyama. Maana yake kinachomuongoza kule wewe umekitafsiri kwa nje ya kwamba huyu mtu ana roho ya kinyama. Roho ya kinyama nini? Ni kile kitu kilichoko ndani. Kwani mfalme alisema tupate wapi mtu kama huyu Yusuf mwenye roho ya miungu ndani yake, mwenye roho wa Mungu ndani yake? Maana yake hata Nebukadreza alimwangalia Daniel akaona roho ya Mungu iko ndani yake. Anatoka anaenda kushuhudia kwenye tanura, anasema jamani, si tulitupa watu wangapi? Watatu. Mbona naona wanne, na yule ni nani? Alafu Nebukadreza nani alimwambia? Kumwambia kwamba yule ni mwana wa miungu. Maana yake miungu iliyokuwepo ndani yake, anasema huyu ni mwana wa miungu. Anadhihirishwa Yesu Kristo kwa Nebukadreza, anamtambua kama mwana wa Mungu, lakini kizazi hichi ambacho wamezaliwa dhahiri hawamtambui. Ndio maana akasema nalikuja kwa walio wangu hawakunitambua, lakini wote walionipokea wamefanyika kuwa watoto wa nani? Na hawa ndio wanaolirithi jina la Bwana, na hawa ndio wanaongozwa na Mungu. Kile kitu tunachopambana nacho katika dunia hii ni roho za majitu zisizokuwa na umbo kubwa, lakini na umbo la wastani na watu wachache. Kwa zile roho za majitu tunazopambana nazo katika ulimwengu wa roho ndizo tunazozipiga. Tunapigana na zile roho ili ziachie mipaka yetu. Bila kupambana na hizo roho haziwezi zikaachia mpaka wa mtu. Na ndio maana kwenye hii dunia, katika serikali za aina mbalimbali huku duniani, wana vitengo vya watu kushughulikia watu, wanaviita vitengo vya nini? Sasa unapiga mahesabu. Kama Yesu alisema dunia hii iko chini ya laana na kila kiumbe kina shauku ya kufunuliwa mwana wa nani? Wa Mungu. Atakapokuja vitaondolewa chini ya ile laana ya uharibifu. Alafu anasema mwana simba atakaa na mwana kondoo, na mwana kondoo atakaa, mtoto atacheza na fira, maana yake atacheza na nyoka. Kwa maana hiyo nyoka hataweza tena kumharibu mtoto. Kwa hiyo ile dhambi iliyotiisha vitu vyote itaondolewa, alafu maskani ya Mungu atakuwa ni pamoja na wanadamu. Wanadamu wataishi pasipokujua. Ukisoma Agano la Kale anasema, katika Agano la Kale anasema ya kwamba vitu vyote, vyuma vyote vitabadilishwa kuwa majembe, majembe kwa lengo la kulima, kwa maana ile laana ya mateso itakuwa imeondoka juu ya watu. Ndio maana katika Mathayo anasema njooni kwangu ni nyote wenye kulemewa, wenye kusumbuka, nitawapumzisha. Kwa Kristo anatuita ili atupumzishe. Lengo la wokovu, Mungu alipokuja duniani, labda niwe na tafsiri nyingine tofauti na wahubiri wengine, ili tumeokolewa, hatukuokolewa tu ili tukae na Baba, tumeokolewa ili tumzalie Mungu matunda. Na hiyo ndio alivyosema, zaeni matunda yapasao nini? Toba, ili muombapo lolote Mungu afanye nini? Awatendee. Lengo sio tulikuwa tumeokoka ili tukakae na Yesu. Tunaenda kukaa naye tunafanya nini? Kuna miaka elfu tutakuja kukaa na Yesu. Sasa hivi tunakaa na Yesu, lakini kwa mfumo wa kumzalia Bwana nini? Matunda. Usipomzalia Bwana matunda, maana yake unatengeneza moyo wa chuki kati ya wewe na Mungu. Anasema wazi, mti yoyote usiozaa matunda utakatwa. Sasa kuliko uweke chuki kati ya wewe na Mungu, ondoa hiyo chuki, mzalie Bwana nini? Matunda. Usibaki tu hapa kanisani kusema nakata mapepo, navunja mapepo, naharibu mapepo, naharibu nguvu.
Nguvu za giza, haribu nguvu za giza, alafu wafate wale wenye kuharibia hizo nguvu za giza, wahubirie habari njema waliokuwepo vifungoni, wahubirie nini? Habari njema. Wakaribisheni watu, waambieni watu karibu kwa Yesu, kuna raha ya pekee. Sasa usikute na wewe umebanwa na yale mafundisho anasema lazima uwe na magari ili ukimwambia Yesu anaokoa mtu anakuamini. My friend, hiyo injili ni ya wageni. Kama wewe umetembelewa na mgeni, endelea kutafuta kwanza vitu vya ulimwengu huu ndio mhubiri Yesu. Yesu atahubiriwa hata kama ni mtu mmoja amesimama. Yesu ahubiriwe. Usisubirie kwamba mpaka uwe na akaunti imeshona benki ndio uende kumwambia mtu unajua Yesu anaokoa. Sasa unaenda kumhubiria wakati umeshikilia paja la kuku au una shida gani? Mhubirie mtu, mwambie Yesu Kristo ndiye anayeweza, atakuponya. Sasa unataka uunganishe na akaunti ya benki na gari na maisha mazuri na nyumba nzuri. Yaani na maana wewe utakuwa ukienda kumhubiria mtu na mwambie unaona ile gorofa ile pale ni Bwana Yesu alinipa. Why? Biblia inasema kila jiwe litafanya nini? Litabomoshwa. Haya ni mambo ya dunia hii yatapita. Ni rahisi kuwa nayo, lakini hayafai kitu katika kumhubiria mtu kitu. Wakati roho, kwani watu wanaoteswa usiku na mapepo ama wanaingiziwa roho mpya, yale mapepo yanakujaga kuambia kwamba tuna majumba na magorofa. Wewe ni nani aliyoshika akili yako mpaka uanze kumwambia? Mbona umwambie kwenye akaunti yako una shilingi ngapi? Tunajua nikihubiri injili nitakiwa nisioneshe shida shida. Why? Hii dunia kuna mtu ambaye hana shida. Biblia inasema tumetenda dhambi na kupungukia na utukufu wa nani? Wa Bwana. Hubiri injili, waambie watu kuja kwa Yesu Kristo, waambie watu kwa habari ya toba. Msibaki kwenye dhana ile ile mpaka tuwe na vitu. Wakati wazee wetu waliimba chukua vyote niachie Yesu. Sasa wewe umebadilisha hata ule wimbo, unataka kuenda na injili ya matambo, injili ya namna hiyo. Watu watakuja kanisani akijua kwamba kwa sababu umemwambia una gari, una bilioni 1, atakuwa tegemezi kwako. Watu wahubiriwe habari nini njema, tokana na dhana ya vitu vinavyoonekana. Maana vitu vinavyoonekana, maandiko anasema baba zetu walikula mana wakafa, lakini yeyote anayekula mkate wa uzima, anayeula mwili wa Yesu Kristo, hatakufa, ataishi milele. Sasa wewe unaendaje kuhubiri injili na mana? Wewe huoni unapoteza maana ya halisi ya Yesu Kristo aliyeitaka? Kama mtu ameandikiwa kuokoka ama kumwamini Yesu Kristo kama Bwana wa maisha yake na amwamini, na wewe usimwekee kikwazo ya kwamba wewe una magari, una majumba. Hayo yote si unatakiwa utafute. Maandiko yanasemaje? Tafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hawa wageni wamekuja wameleta injili nyingine tofauti ambayo imesababisha sasa watu wanasema sihubiri injili, kwanza nimelala njaa, Mungu nipe chakula, nikila nitahubiri injili. Na unakula kila siku, hubiri watu injili. Kuna vitu lazima kanisa lisikubali kuenenda kama ulimwengu, na hatutakubali ulimwengu uingie kanisani eti ndio tuone ya kwamba ulimwengu umeokoka. We angalia tu shida, ulimwengu umeingia kanisani, angalia hata kope za macho zenyewe. Umepewa kope za macho nzuri, unaenda kununua makope mengine huelewi. Umepewa groli ya macho nzuri, unaenda kununua groli za macho, unaweka macho like shombe shombe, sio shombe, yani upo upo tu, umekaakaa tu, hatukuelewi. Ni zeruzeru sio zeruzeru, ni muhindi sio muhindi, yani upo upo tu, mpaka hata uhalisia wako unaukataa. Mungu kakupa nywele na wewe na nywele zako za bandia, twende sasa. Huku makanisani tumebaki sasa, tuwaambieni jamani, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Tunakuweka angalau kuna siku hata na wewe utashukiwa na roho, uelewe unachokifanya si chema. Wengine sawa, mwingine anakuja kanisani kimini kiko hapa mpaka juu, anasema Mungu angalii mavazi, anaangalia roho. Sasa kama angalii mavazi, sisi tunaangalia mavazi. Maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amfanya nini? Amezini. Sasa ile hali ya namna hiyo, kwa nini tuilete ndani ya kanisa? Lazima tuwe na mbadiliko mkubwa wa kanisa. Kanisa lina mfanano wake, halifananagi na dunia. Ndio maana Yesu alisema hivi, amani ni wapayo, sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Sasa wewe angalia, tangu ulivyoanza kutafuta amani ya dunia hii, tunajua Mungu amesema unanena kwa akili na unanena kwa roho. Hapa natakiwa niende kwenye harusi, ndipo hapa tunapojuaga kwamba hao wapenda wamebadilika hawajabadilika. Nakwambia yeye ni hizi ni nguo za sherehe, mapaja yote yako nje, ni nguo ya sherehe. Kirudi kanisani ana vimini vya sherehe na ana nguo za nini? Za kanisani. My friend, ulimwengu unajijua na walioko kanisani wanajijua. Si uishi basi kama mtu tu wa kanisa, maana mtu wa kanisa anaishi kama mtu aliyenyimwa vyote, na hiyo ndiyo icon yetu tulionayo ya kwamba unaishi kama ulionyimwa nini? Vyote, ingawa una vyote. Kwani hujui pale maandiko yanasema ya kwamba na mwenye Nacho akae kama hana, na mwenye hana akae kama anacho. Sasa dunia huko duniani wanakaa kama wanavyo na hawana. Sasa kanisa linacho na lenyewe linakaa kama wenye nacho, si unaiga mambo ya ulimwengu. Sasa imefika mahali tumetoka kwenye macho tumekuja kwenye lips. Sasa hivi lips za mdomo na zenyewe zipo za bandia, si ndio? Sasa hivi tena kuna makalio ya nini ya bandia. Yaani mtaenda hivyo hivyo, na hiyo yote inaletwa kwa ajili ya kina mama. Si mshtuke tunapoongea majitu. Kitabu cha Enoko kinaeleza hicho kitu ya kwamba wakawafundisha wanawake namna ya kujipamba, wakajifunza, wakawafundisha wanawake kutengeneza mpaka kope za macho. Kwenye kitabu cha Enoko nitawafundisha vyote hivyo, na ujue ya kwamba dunia iliharibikaje. Kwa unapokemea mapepo, anza kukemea kuanzia mwilini mwako, kemea kwenye akili yako inayokushawishi kufanya vitu vya ajabu. Alafu sasa yale mapepo yaliyoko nje hayana nafasi tena kwenye maisha yako. Ili Mungu afanye kazi na wewe, mwana wa Mungu, unatakiwa kuwa na nguvu za rohoni. Katika Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, kiisha kusimama kuyatimiza yote. Kusimama, mkiisha kuyatimiza, kusimama. Hapa ili ujae nguvu za Mungu sio mpaka uwekewe mikono. Unatakiwa kusoma neno, unatakiwa kulitafakari neno, unatakiwa kuishi ndani ya neno, kwa sababu unapolisoma neno ndipo nguvu za kiroho zinapoanza kujiumba na uelewa unapokaa ndani. Lakini zaidi ya yote, mazoezi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya neno hilo ulilolisoma, ule ufahamu utakuletea maana nzuri ya kwa nini unatakiwa kuwa na nguvu za Mungu. Lazima tuwe na ile neema ya Kristo inayoweza ikatusaidia.